Anasema Ibn Abbas, naha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anin nafkhi, kutokana na kupuliza. Amekataza kutokana na kupuliza fi sharabi, katika kinywaji, wa hakadha fi ta'am. Na wanasema ulama vile vile kwenye chakula, si kinywaji tu. Na hapa wanasema wadhalika idha kana sharabu wat-ta'amu sakhinan. Na mara nyingi hali hii hujitokeza kinapokuwa chakula au kinywaji ni cha moto na mtu ana haraka ya kula. Watu wengi hupuliza vyakula au vinywaji. Fahadha manhiyun anhu, hili jambo limekatazwa, kupooza chakula kwa mtindo wa kupuliza, kutumia pumzi ya mdomo wako. Ikiwa una haja ya kupooza chakula, tumia mtindo mwingine. Kigawanye baina ya vyombo, kiwe kichache. Kama ni vikombe, tumia vikombe viwili, au ni chakula kitandaze kwenye sinia, fungua feni, fungua madirisha, fanya juhudi yoyote, lakini usipulize chakula. Pamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam anin nafkhi fi sharab, amekataza Mtume alayhi salam kuhusiana na kupuliza katika chakula.